Lakini jengine ambalo nataka kulizungumza kwenye sekta ya kilimo ni lile ambalo waziri ameniletea, na kweli jana nimeliona bei ya mpunga. Tumepokea kilio cha mpunga kuanzia mwanzo wa ziara na hadi hapa tumekisikia cha bei ya mpunga. Lakini hapa niseme kidogo ndugu zangu. Mnajua wakulima hawa wanapoteza nguvu kubwa sana, hasa kwenye kilimo cha mpunga. Kuna kipindi nilijifanya kuwa mkulima na nilikaa na mawaziri wenzangu. Wengine wasema mimi nalima mahindi, wengine wakaingia kwenye miwa, mimi nikaambia mimi nitalima mpunga. Na nilijaribu kule Mvuha, Morogoro kule Matombo Mvuha. Nilijaribu, jamaa wakaniingizia ng'ombe mara mbili, nikaacha, nikasamehe. Lakini wakati najadili na wenzangu nikaambia nalima mpunga. Wakanambia we Mpemba wewe, punga unalijua wewe? Mpunga una kazi. Nikamwambia hiyo kazi ndo nataka nijifunze. Kwa na kweli nilijifunza na nilifaulu kama sio ng'ombe kuingizwa kwenye shamba langu. Kwa hiyo hawa wakulima wa mpunga naijua kazi inayowakabili ni kazi kubwa sana. Sasa wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo, hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao. Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba. Miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha. Sasa anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii sio sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini katika biashara hii, na hapa sitaki kumung'unya maneno, tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti wa nini, uwe ngazi yoyote, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidugu ili wewe unufaike, hufanyi haki. Kaa mara mbili na jisikilize, hufanyi haki hata kidogo. Mkulima anapoteza nguvu yake kubwa, apate kwa jasho lake, na dini zote zinatuambia hivyo. Kila anayefanya kazi alipwe kwa jasho lake. Sasa unapokwenda kumdhulumu mkulima, yeye kahangaika na watoto wake kalima, wewe unaenda kujaza magunia kwa kuuza kwa bei. Hapana, hufanyi haki hata kidogo, hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita. Kwa